So hii ndoa bwana imevunja rekodi kwa kudumu katika mwezi mmoja tu na siku kadhaa. Sasa hizi taarifa ndo zimeanza kuspread sasa hivi na watu wakawa wanajiuliza kwamba chanzo ni nini. Mimi sitaki kukuchosha wala kukuzungusha zungusha, nataka tu nikupeleke direct to the point. Unaambiwa ni kwamba bwana huyu Zailisa inavyosemekana, yani za ndani kabisa ni kwamba ana mdomo, yani anataka kumpanda bwana kichwani. Sijui mnaelewa eh? Alafu Zailisa bwana ni design kama ana nyota ya kupigwa hivi, kwa sababu mahusiano yake ya mwisho pia kabla ya huyo mpiga picha wa Jux, kipindi kile mpaka mimba ikachoropoka, ilikuwa ni kipigo alikichezea kutoka kwa yule bwana aliyekuwa naye. Sasa baada ya pale tukaona tena ana mahusiano mengine ya Dulla Makabila ambayo nayo alimkuapua kutoka kwa mtu mwingine. Hii inamaanisha kwamba huyu mwanadada bwana hapendi kabisa ujinga. Yaani ukimletea za kuleta na yeye analeta za kwake, alafu mkizichanganya mtapata majibu hapo. So kama ambavyo unaelewa kwamba kwenye mahusiano lazima kunatokea sintofahamu, na mmojawapo anaposhindwa kujicontrol ama kucontrol hasira ama kucontrol mdomo wake, basi kinachotokea nadhani nyi wenyewe mnaelewa, na ndicho hicho ambacho pia kiliweza kutokea katika hii ndoa ya Dulla Makabila pamoja na Zailisa. Kuna habari zinazosema amemtwanga talaka tatu, lakini kuna nyingine zinasema amemtwanga talaka moja, lakini zile ambazo ziko na ukweli zaidi inaonekana mwanadada hapa ametwangwa talaka tatu, na kikubwa ni kwamba hajali. Hivi unaelewa kwamba hajali? Yani hajali hata kidogo, kwa sababu tunamuona ndo kwanza anaruka zake majoka, yani hapati habari. Sasa jana kwenye sherehe ya Kajala ameonekana.
Kujiona simba.
Yaani kiufupi ni kwamba yuko zake busy na maisha yake, hajali kama kuna kitu chochote kimetokea, na inavyoonekana ni mzoefu katika swala hili la kuachwa, wala hana heartbreak hizo ambazo watu wengine mmezoea kuwa nazo baada ya kuwa mnaachwa na wapenzi wenu.
Amekutana na wasaizi yake, amekutana na rangi moja mwenzake, wamependana, kwa nini wasioane?
Huyu ni dada yake Dulla Makabila, na hapo alivyokuwa akizungumza juu ya ndoa ya mdogo wake siku ambayo inafungwa ndoa. Lakini leo yametokea kutokea, we dada mtu yuko kimya, yuko kando, hana hata cha kusema. Lakini jana usiku alikuwa zake katika birthday ya Kajala, na alikuwa anakula zake mziki taratibu kwa kuendelea kuenjoy bila ya kujali kwamba ni nini kinaendelea ama ni watu watamwangalia sana. Yani she doesn't give a Kiufupi ni kwamba amekuwa busy sana na maisha yake, na hivi ndivyo ambavyo vinatakiwa kuwa. Yaani kwa sababu sisi hatujui nani mwenye makosa kati ya Zai pamoja na Dulla Makabila jamani. Inawezekana Zai ndio mkorofi, lakini inawezekana Dulla pia ndio mkorofi. So unapoamua ku move on, usiende huko ukaanza kulialia, kwa sababu ukienda kulia utampa maneno ya kuongea huyu uliomwacha huyu. Sijui mnanielewa eh? Kwa hiyo hivi vijembe vyote vinamfikia Dia X popote pale alipo. Na kwa upande wa Dulla yuko zake na maisha yake pia yanaendelea, hana habari na hawaposti chochote kinachohusiana na masuala ya kuachana huku kwenye mitandao ya kijamii. Of course, Naira wa Jua Kali amekuwa akiposti na kufuta baadhi ya vitu ambavyo anavifuta chap, lakini wambea wanakuwa washa screenshot na kuriposti katika pages zao. Lakini Dulla Makabila ndo kwanza amekaa kimya, yani haposti wala kufuta chochote, hata hizo picha za harusi hajazifuta mpaka leo hii. Hii ikiwa inamaanisha kwamba yani ni ajali, ajali kweli ujue. So Juma Lokole akawa ameandika hapa chanzo cha hawa wawili kuachana. Juma anaanza kwa kusema hivi, haya njooni sasa niwape sababu za hawa watu kusambaratika. Anasema kwamba sio kiki hii, ni kweli ameachika. Hivi mnakumbuka niliwaambia kuna ugomvi mkubwa ulitokea wiki mbili nyuma? Mnaambiwa shoga Kidawa mjuaji hatari. Yaani anataka kumpanda bwana kichwani, yani ampande huyo mume wake kichwani jinsi anavyotaka, ndio bwana afate. Sasa Dulla amempiga kinoma noma. Unaambiwa alimjibu vibaya, yani mpaka Juma mwenyewe ameshindwa kuandika. Hapa anasema alimjibu vibaya, siwezi hata kuandika. Tena alimjibu vibaya mbele ya watu huko Tabata ambako anaishi. Na siku ya pili mke wa Dulla akaendelea kuuguza vidonda. Dulla akajishusha ili yaishe, lakini shoga Kidawa akawa anajibu shiti tu. Dulla akamshirikisha dada yake Amina Vikoba ili waweze kuyamaliza na mke wake, lakini binti akagoma Na akagoma kabisa kupatana na mume wake. Shoga Kidawa akabeba vitu vyake akasepa zake kwao, huku bado akiendelea kumpatia vichambo Dula. Ndipo Dula akaandika talaka tatu kwenye simu na akamtumia Shoga Kidawa. Anasema anavyozungumza ni chui na paka, ndoa imedumu miezi 2 na siku 10. Je, Shoga Kidawa atarejea kwa Mingo? Lakini Mingo yuko zake na mahusiano na Lulu Diva. Kwa hiyo tumepewa exclusive, na hivyo ndivyo ambavyo Lulu Diva ameweza kupata jeraha kidogo hapo kwenye kidevu chake.
Eva.
Naira, mi nadhani hilo swala la Eva mngeniacha tu mwenyewe.
Bill, sio kwa ubaya, mimi mbona niko upande wako. Mimi ninachokushauri tu, kama kweli unampenda, mpende yule binti. Anastahili upendo na anastahili furaha na kila kitu. Eva anakupenda sana. Mimi nimekaa nimeongea naye, ni anakupenda vibaya mno.
Haya, kama ulikuwa hujui Naila ni nani hasa ama kwenye Jua Kali anaigiza vipi, basi huyo ndio Naila wa Jua Kali ambaye ndio Zailisa wa Instagram, ambaye ndio queen wa Instagram kwa sasa hivi baada ya kuchapwa talaka tatu alafu ajali wala nini. Yani huyu ni strong woman, ni mwanamke na nusu ambaye maisha yake hayamsumbui kabisa na hataki mtu kumletea anxiety zake huko na depression yake akaja kumbwagia yeye, kwa sababu kuna watu wengine wanafanyaga vitu kwa sababu wao wenyewe wanaogopa maisha yao, hawajiamini, hawajipendi, hawajikubali, wanajichukia, anakuja kukubwagia wewe hivyo vitu vyake, na mwisho siku na wewe pia unajikuta unaingia kwenye mtego. Lakini sio kwa upande wa huyu mwanadada, amekataa hizo mambo.
Yeye ndo anafanya niwe loyo mahaba.
Ni mrembo kweli kweli, na pengine angepata mtu akatulia naye angekuwa na heshima zaidi, lakini sasa watu wenyewe wanaokutana nao ndio shughuli inapoanzia hapo. Watu hawaelewi show, yani watu washavurugwa na maisha miaka 800 iliyopita, and then wewe ndo unakuja kuingia kwenye maisha yake leo, mtu tayari ameshakataa.
Unafikiri ni picha?
Kumbukumbu iliyobaki kwa Zailisa ya mume wake kwenye ukurasa wake wa Instagram ndo hii video ambayo sauti ya Dula tu inasikika, lakini hatumuoni. Kwa hiyo kafuta sura zote za Dula humu. Jamani, narudia tena kusema, unapotaka kujicommit na mtu make sure unamjua inside and outside. Yaani umjue vizuri huyo mtu, kwa sababu mwisho wa siku wewe ndio unaenda kukaa naye nyumbani kwako. Sio hizo sifa za Instagram, sio hilo jina lake kubwa utakaloenda kuishi nalo, ila utaenda kuishi na tabia za huyo mtu, utaenda kuishi na kiburi chake, utaenda kuishi na vitu vyote ambavyo ni vibaya na vizuri. Kwa hiyo make sure unamjua, at least unaelewa kwamba okay, nikikaa na huyu mtu nitaweza kuhandle hii situation yake, nitaweza kuhandle hii na hii. Lakini ukiona kuna kitu ambacho hutokiweza kukibeba kwenye maisha yako, achana naye. Yaani wewe sepa mapema sana. Lakini ukisema tu atabadilika, ili neno limewaumiza watu wengi sana kwamba atabadilika, mbona nampenda, hii kitu kimoja atabadilika, kesho anakuonesha na red flag nyingine, bado uko hapo. Kesho kutwa red flag nyingine, unasema mazuri yake ni mengi kuliko mabaya, lakini remember kwamba hayo mabaya yake unashindwa kuyabeba, na hiki ndo kimemtokea Zai. Akiangalia Dula ana jina kubwa, famous person, ana marafiki wengi, anapendwa. Kwa hiyo akawa ameingia hapo akiwa anaamini kwamba Dula ipo siku moja atakuwa mtu mwema ama ataishi vile yeye anavyotaka, kwa sababu hapa kuna vingi. Inawezekana Dula hakuwa mtu mwema, kwa hiyo Zai alikuwa anajipa moyo kwamba Dula atakuja kuwa mtu mwema, na inawezekana Dula alikuwa wa kawaida, lakini Zai kama inavyosemekana kwamba alikuwa anataka kumpelekesha kwamba nikisema kitu ni mara moja. Afu kuna watu wengi tuna hizi anger issue, na mtu asipotekeleza kile kitu ambacho wewe unataka, basi tayari ana trigger mapepo yako. Sasa kuna mengi nyuma ya pazia, so to make sure tu tunasomana ili unapoingia kwenye mahusiano ya kujicommit na huyo mtu, basi uwe na hakika kwamba una uwezo wa kuyahandle mapepo yake. Kwa sababu bila hivyo tutaishia kuona picha zako za honeymoon ulizopiga Mei 16, ikiwa leo ni tarehe 20 maybe na moja sijui ya mwezi wa 7. Jamani, ilikuwa ni Mei na huu ni mwezi wa 7, so kutoka mwezi wa 5 mpaka mwezi wa 7 ni almost 2 months. Kwa hiyo ndoa inakataa kudumu kwa sababu ya mambo yenu nyinyi wenyewe. Mmeangalia tu zile mambo za nje, unafikiri ndoa ni kwenda hapo kwenye hicho kitanda peke yake, lakini ndoa ni more than that. Ndoa ina vitu vingi sana sana sana, kwa sababu una move in pamoja na mtu aliyelelewa kwingine. You have to accept your, unatakiwa ukubaliane na kila Tabia alizofundishwa kwao ukubaliane nazo, kama nyingine ata change basi ya change mapema. Sija kakule. Alafu mbaya zaidi ama nzuri zaidi, red flag za wanaume zinaonekanaga mwanzoni kabisa, lakini waga tuna ignore sana wanawake. Unaona atabadilika, but yo yani don't try it at home. Utakuja kulia. Zile red flag unazoziona mwanzoni ndivyo alivyo hivyo hivyo. So ukisubiri abadilike utasubiri milele. So guys, mimi sina la ziada na nikutakie tu wakati mwema. Make sure unaendelea kusubscribe. Bye bye.